Somo la kitabu cha Hekima ya Suleiman, sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 9. Roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pa watu walio wajinga walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulizaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao. Bali wao wenyewe wamo katika amani, kwa sababu hata ikiwa waonavyo watu wanaadhibiwa, hata hivyo daraja lao limejaa kutokufa. Na wakiisha kustahimili kurudiwa kidogo, watapokea wingi wa mema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamestahili. Kama dhahabu katika tanuru aliwajaribu, akawakubali mithili ya kafara. Wakati wa kujiliwa kwao watang'aa kama vimulimuli katika mabua makavu, watametameta. Watahukumu mataifa na kuwatawala kabila za watu, naye Bwana atamiliki milele na milele. Wenye kumtumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo. Mradi neema na rehema zina wateule wake. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 17 hadi ya 21. Ndugu wapenzi, ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kukosa mtu mmoja wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote watahesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wote waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali kubwa sana katika haki. Lakini sheria iliingia ili kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 25 Aya ya kwanza hadi ya 13. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano huo. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa.